Huyu mtoto ameshakuja kutuua wote, Yesu na Maria na Yosefu. Yaani huyu Rozi kutanga na njaa kuhangaika ameshakuja kutuua. Ameleta vijitutu huku nyumbani, hata vijiko tunavyokula. Yaya wewe. Sasa tutafanya nini? Na maana inabidi tumtoe hapa. Sijui atakwenda wapi. Huyu Rozi ameenda kuyatafuta matatizo mwenyewe. Na kila wakati huyu mtoto ni kuhangaika, hata kazi anazozifanya sasa hivi mama yake sijui ni kazi gani anafanya. Mtoto anaweruka tu, anaweruka tu. Yaani wakati wowote hata umuoni. Joyce. Joyce huyu ni msiba sasa. Huyu mwanangu sijui amepatwa na nini. Halafu ni yule mwanangu kipenzi kabisa. Na amekuja amekumbwa na majanga. Yaani kale kababu. Natamani hata nikikalia nikiponde ponde kama chapati. Sijui yaani ni kwa nini amemfanyia mtoto wangu hivyo.
Dada, shikamoo. Habari ya kwako? Dada, una muda naweza kuongea na wewe? Marahaba mdogo wangu. Unaweza tu kuzungumza. Kwako wewe nakosaje muda? Yawezekana labda kuna kitu cha muhimu ambacho ungependa kuniambia. Flora, una tatizo gani? Ni mama ameanza tena kukusumbua? Hapana dada, kuna tatizo. Yaani kule nyumbani alikuja, unakumbuka kipindi kile nilikwambia kwamba yeye Rozi yuko anatoka na mwanaume mtu mzima kama baba yake au babu yake. Yule mwanaume ameleta matatizo dada, na sijui ni namna gani ya kuweza kutatua haya ya sasa hivi. Nadhani yatakuwa makubwa zaidi, na unajua mimi hakuna mtu mwingine naweza kukaa nikaongea naye zaidi yako ili uweze kunishauri. Dada, najua kwamba nakubebesha mzigo ambao haukuhusu, lakini nitakuomba uweze kunishauri kwa sababu kichwa changu yani ni kama vile kimestaki. Sijui ni nini cha kufanya. Ni huyu mdogo wangu Rozi. Yule mwanaume kumbe anaumwa, ana vijidudu. Ni umesema? Nyinyi mmejuaje kwamba ni mwathirika? Flora, najua haumpendi yule baba, lakini mmempima, mmejuaje? Huyo Rozi mwenyewe yuko wapi? Yuko nyumbani? Amepata hizo taarifa? Na yani nachanganyikiwa kwa kweli. Rozi bado mdogo na sijui kama anaweza kukabiliana na hili swala kabisa. Yani unanitatiza. Na mama yako umemwambia ili aweze kumtizama? Unajua wakati mwingine wengine wakisikia jambo kama hilo huwa wanavunjika na moyo, huwa wanafanya hata vitu vya ajabu. Sikiliza nikwambie Flora, umeongea na Rose eh? Umeongea na mdogo wako, analijua jambo hili? Hebu niambie mdogo. Dada, kiukweli Rose hata hayupo, sisi hatujui alipoelekea, na tukimpigia simu anasema tumwache na maisha yake, hajui chochote, kwa sababu yule mwanamke ambaye alikuwa anaishi na yule babu ndiye aliyekuja kuleta hizo habari pale nyumbani, na hatujaweza kumwambia Rozi. Huwezi kumpigia mtu kwenye simu ukampa habari nzito kama hiyo. Tumemwacha mpaka aje nyumbani. Lakini hofu yangu ni kwamba dada akija kujua kwamba kuna yaya kweli, Rozi unavyomjua na kichwa chake kibovu, ataweza kweli kuvumilia? Kwa sababu ni makubwa na ni mazito. Yaani nimekuwa nikiwaza siku nzima, hata kazi siwezi kufanya. Na yule mzee sasa hivi hatoki hata ndani, anakaa tu ndani, hafanyi chochote. Dada, mi nakwambia tena, Rozi anaweza akaanguka ama hata akajiua. Hicho ndo ninachoogopa. Kwa nini? Kwa nini msimpeleke hospitali? Wale wanajua namna gani ya kuweza kuzungumza na watu. Lakini mtakapomwambia ni kwamba kwanza mnamjua Rozi ni mjeuri, ataanza kuleta jeuri, ataanza kunini, halafu baadaye atafanya mambo yake anayoyajua yeye. Flora, najua namna gani unavyojisikia, lakini bado hatujathibitisha kwamba Rozi naye ni mwathirika. Kama huyo baba ameathirika, imaanishi kwamba Rozi anaweza kuwa mwathirika.
Na ni mpaka daktari aweze kuthibitisha hilo. Flora, najua unavyompenda mdogo wako, ijapokuwa mnagombana sana, lakini nikwambie tu, hata kama akikutwa nao sio mwisho wa maisha yake. Inabidi mumpende zaidi zaidi ya hapa mnapompenda sasa, kwa sababu atakuwa na wahitaji kama nguvu yake.
Mdogo wangu, vipi? Eh? Sebastian anaendeleaje? Vipi hali yake? Umeweza kumpatia msaidizi wa kuweza kumsaidia? Sis, kwa kweli naona anaendelea vizuri. Nimekutana na mke wake. Haikuwa vizuri. Kwa sababu namna ule mke alivyoniongelesha, yani ni mwanamke ambaye sijui nikwambiaje, unamjua. Mwanamke fulani hivi, mapepe mapepe, ambaye unasemaga kuna kipindi alishadetigi hata na Maurice kisiri ukamkamata, lakini hukufanya chochote. Huyo ndo mwanamke wa Sebastian sasa hivi. Sio kwamba na complain, hapana. Lakini namna anavyomfanyia Sebastian, sijui Sebastian atawezaje kutoka katika hili. Kwa sababu yule mwanamke anaonekana ni mtu ambaye hajali hata kidogo, yuko na mambo yake. Sasa sielewi, kwa sababu daktari anasema vile vidonda ni kwa ajili ya uchafu, na pia ndio maana vilikuwa vile viliharibika zaidi.
Clara ndo ameingia kwenye maisha ya Sebastian. Sebastian ametoka wapi na Clara? He? Nakwambia tena, Sebastian aanze kujiandaa, kwa sababu yule mwanamke yani ana vitu vya ajabu. Huwezi amini, alikuwa ananibia mume wangu na bado kunitukana na nitukana, lakini kwa sababu mimi nilimwona kama mpumbavu, mtu asiyekuwa na akili, niliamua kumpotezea na kuona kama ni mtu mjinga. Unajua kuna wakati mwingine mtu anaweza akakufanyia jambo ukamwangalia na kumpuuzia, ukamwona kama ni kichekesho, kwa sababu by that time nilikuwa sina kitu chochote cha kuweza kupambana mdogo wangu. Nampambania nani? Ni Maurice ambaye alikuwa ni mwanaume ambaye ana roho mbaya, ananitreat vibaya. Nilimwacha tu akaendelea na wake zake. Maadamu mimi nilikuwa naye mbali kuweza kujilinda na migonjwa yake. Nilimwacha tu na nilikuwa tayari kwamba nimesha give up.
Ndo huyo. Lakini nimezungumza na Sebastian, nikamwambia atafute mtu ambaye atamsaidia hata kama ndugu yake. Dada, natumai sijafanya jambo ambalo ni baya. Nimemwambia nitamsaidia hela ya kula. Najua kwa sasa hivi hafanyi kazi, kwa hiyo nitakuwa namsupport kwenye kula, na sio yeye, huyo ndugu yake ndo nitakuwa namsupport ili aweze kumpikia chakula na kuweza kumsaidia. Hata angekuwa mwanaume ingekuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu angejua namna gani ya kuweza kumwogesha mwenzie, kwa sababu unajua mimi huyu mpenzi wangu hawezi kuniacha kila wakati eti niende naenda kumsalimia ex wangu. Hata hivyo haileti maana, nitakuwa namfanya uncomfortable. Lakini Sebastian mimi nimeshamsaidia vya kutosha, huko kuliko baki anaweza kuendelea mwenyewe, kwa sababu sitaki maneno na yule mwanamke. Yule mwanamke anaonekana ni nyoka. Yaani dada yangu, ulivumilia sana hapo kwa mumeo sana.
Tami, umefanya vizuri na umefanya pati yako. Unaona sasa wanaume, ameenda kubeba baya gumegume, amekuacha mke mzuri. Kiukweli Tami, yule mwanaume atakukumbuka siku zote za maisha yake, kwa sababu huko alikoingia yule mwanamke namjua vizuri. Mwanamke anakuja ndani ya nyumba yangu ananikuta tena mke wa ndoa, sio kimada, mke wa ndoa. Huwezi amini, Maurice alikuwa wakati mwingine eti alinifukuza chumbani, analala na Clara chumbani kwangu. Yule mwanamke asivyokuwa na haya. Nakwambia ilifika mahali moyo wenyewe ulikuwa umeshakufa ganzi. Sielewi na sijui niseme nini. Yaani natritiwa mimi naenda kutengeneza juisi anywe Maurice na Clara. Mtu mwingine angeweza hata akaweka sumu akawaua, lakini nilisema sitaki shetani anitawale katika maisha.
Dada yangu, yaani hata mimi Tami ningeshindwa kuvumilia. Kwa kweli ningeshindwa. Maurice alikuwa ni mchafu, tena mchafu kupita maelezo. Sijui kwa nini alikuwa anafanya vituko kama hivyo. Lakini tuachane na hayo. Nashukuru dada yangu kama umeona kama nimefanya kitu sahihi.
Ngoja basi nikaendelee na kazi. Sawa mdogo wangu, uwe na kazi njema. Sawa. Naona kabisa siku hizi unitafuti. Hiyo inamaanisha kwamba nimeshaachika. Ina maana nikikupigia simu zangu you don't pick up. Ni nini shida? Kama mtu umeachana, lakini bado tunaweza kutengeneza friendship. Sio lazima eti tukawa tu ni wapenzi sijui nini. No, tunaweza tukatengeneza friendship. Eti Sam, ina maana hata kuwa na urafiki na mimi huwezi? Ndivyo unavyotaka kusema? Kwa sababu mimi unanishangaza. Wewe mwenyewe ndo uliniambia unanipenda na ulisema tayari yule mwanamke umeshaachana naye. Mimi ningejuaje kwamba ulikuwa bado hujaachana naye? Unasema nimekuharibia mahusiano. Huoni kama hata wewe uliniharibia mahusiano? Kwa sababu mimi I was hoping for the best. Nilikuwa nadhani wewe ni mtu sahihi. Sikujua kama Sam unaweza ukaja ukabadilika namna hiyo.
Megan, mtu akiwa hakutafuti, maana yake ni kwamba huyo mtu amechagua chaguo la kuweza kuendelea na maisha yake. Sikiliza nikwambie, wewe ni mtu mzima, sio vitu vingine ni mpaka uambiwe kwa mdomo. Hata vitendo tu vinaashiria vitu vingi sana. Kwa hiyo kama vitendo vyangu unaviona kwamba ni vitendo ambavyo we mwenyewe huvielewi, maana yake ni kwamba tayari nilishatoka katika hayo mahusiano. Nilifanya makosa. Gabriela ni mwanamke ambaye namhitaji katika maisha yangu, ni mwanamke ambaye nampenda sana. Hakuna sehemu ambapo mimi niliwahi kukuambia kwamba nimeachana na Gabriela. Uliamua kuingia katika maisha yangu mwenyewe. Do you remember? Tulikuwa kwenye kikao ukawa unanifuata hapa na pale. Niliwahi kukuambia kwamba nimeachana na Gabriela? Kwanza hayo maelezo uliyapata wapi? Ulinishangaza ulivyokuwa unazungumza. Eh?
Unaendelea na maisha yako wakati mimi maisha yangu bado sijaendelea nayo. Nilikuwa naona tu, sio lazima uniambie. Kama ulivyosema, vitendo. Ni kweli kwa wakati ule ulikuwepo na Gabriela, lakini sikuwahi kumsikia tena kwenye picture pindi tulipokuwa pamoja. Hiyo ilimaanisha kwamba tayari mlikuwa hampo tena pamoja. Sio lazima mpaka uniambie, kwa sababu pindi muda na wakati wowote nilipokuhitaji ulikuwa unakuja. Hiyo inamaanisha nini? Ni kwamba bado hauko na huyo mtu. Sikiliza nikwambie tena, nisikilize kwa makini. Yaani jambo ulilolifanya kiukweli mimi sijapendezwa nalo. Yaani umeniacha njia panda. Unajua mapenzi, I've already fallen in love with you, halafu umeniacha njia panda. Unategemea nini eh? Unanitegemea nini?
Megan, wewe ni msichana mzuri, unaweza kupata mwanaume yoyote yule atakaye kupenda, lakini mimi sio mwanaume wako. Najua kwamba nimeteleza, nilifanya makosa, nisinge msaliti Gabriela kwa kiasi hicho, lakini sasa hivi wakati na gain tena trust ya Gabriela, sitaki kabisa uingie katika maisha yangu, kwa sababu wewe ulikuja kuniharibia tu na hakuna kitu kingine. Na sisemi kwa ubaya, kwa sababu sote tulikuwa ni watu wazima, tulikuwa tunaweza kujilinda kuweza kuingia katika mahusiano, lakini imeshatokea. Mambo ya nyuma yamebaki kuwa ya nyuma. Mimi niseme tu kwa ufupi, nikutakie kila laheri katika maisha yako, kwa sababu ndani ya maisha yako tena hautoniona tena. Niko na Gabriela, ni mtu ninayempenda kuliko ninavyojipenda mimi mwenyewe, na sitaki kumuumiza kwa sababu
Ina maana mimi ndo nina deserve kuumia? Ina maana Sam umefikia hatua ya kuniambia hivyo? Sam, naweza kuwa kimada, naweza kuwa mke mdogo, naweza kuwa vyovyote, but I need you, na unajua hilo. Hebu jaribu kufikiria tafadhali.
pole, lakini haiwezekani. Ainuliwe Mungu wa majeshi, amenitendea mema. Leo niko na mke wangu, amenitendea mema. Mungu amenisafisha dhambi zangu zote. Nasema tena, Mungu amenilinda na mateso yote ya dunia. Huu mwili ni hekalu la Mungu, hakuna mtu atakayeugusa.
We Gracious, umeniitia nini hapa? Maanake nakujua katika siku ulizowahi kurudi hapa nyumbani kama sio kawaida yako. Haya, unajieleza kitu gani? Leo ndo umemjua Mungu kuliko siku nyingine zote. Una matatizo gani? Maanake ninavyokujua wewe, huwezi kuniita tu hivi. Na kama umeniita uje unieleze upumbavu. Gracious, siko hapa tayari kwa kuweza kusikiliza huo upumbavu leo. Siko tayari kabisa. Kichwa changu kimepata moto. Sijui nisemeje. Huo moto ambao umepatikana katika hiki kichwa, yaani ukijaribu hata dakika 5 tu naweza nikakuondoa. Gracious, hebu tufanye hivi tena, unisikilize kwa makini. Wewe nenda na shughuli zako, uachana na mimi. Hizo unazotaka kuimba mapambio, ukitaka kuimba nini, nenda kanisani, sio hapa nyumbani. Uje unipigie kelele za hapa na pale. Umesikia wewe? Kama una kitu cha msingi.
Mke wangu, ina maana kweli hata siwezi kuimba? Siwezi kuimba na kuwa na furaha na faraja pindi ninapofika nyumbani. Unajua, nimekumbuka ya kale, namna nilivyokuoa, nilivyokuvisha kale kashela kakakufunika kwa macho, namna nilivyofungua ile shela, na mara ya kwanza nilipokuwa, yaani nilisikia kamsisimko fulani, nikasema Gracious, mimi ndo nimeoa. Kwa nini sasa hivi tunakuwa tunagombana? Turudishe ule upendo wa zamani. Mke wangu, sikiliza nikwambie Irene, najua kwamba Gracious wakati mwingine naweza nikawa na mdomo mrefu, sikatai mke wangu, lakini usifikiri kwamba mimi sikumbuki kwamba wewe ni mwanamke wa thamani, na ndio maana leo hata nimeweza kurudi nyumbani mapema. Nimeweza, yaani kila nilikuwa nikinyanyua mguu niende, mguu unarudi nyuma. Unataka nirudi tu niweze kuja kukaa na wewe mke wangu, nikutizame urembo wako.
Yaani baada ya kunisumbua wakati wote huo, leo ndo umejua kwamba mimi ni mrembo? Ndo umejua mimi ni mrembo? Hebu niambie una matatizo gani? Wacha kupita huku na kule, unakimbia kule na kule. Mimi sio mjinga kama unavyofikiria wewe. Eti mguu nitaka kwenda ukarudi. Wewe toka lini mguu kataka kwenda na kurudi? Sikiliza nikwambie Gracious, kama unafikiri unaweza kunipotezea muda, nilikuwa na kazi za kufanya. Ama nenda kaoshe vile vyombo kule basi, kwa sababu leo umekuja uweze kunitizama mke wako namna nilivyokuwa mrembo. Wakati wote ulivyokuwa unatembea mpaka una watoto nje, ulikuwa uone kama mimi ni mrembo. Leo ndo umeona. Sikiliza nikwambie Gracious, nimeshasikia yote yanayotakiwa kusikika. Najua kabisa kwamba unaniona mimi ni kama mwanaume mwenzako, potre ya pote, wala hata sijali. Kama umekuja na kitu ni bora ukaniambia. Wacha kuzunguka, kwa sababu najua huko unazunguka zunguka.
Mke wangu kipenzi, yaani hata nikisema kwamba sasa ninakupenda, hata wewe uamini tena. Sikiliza nikwambia Irene, ni kweli nimekuwa nikikwambia wewe ni mwanaume mwenzangu kwa sababu ya namna unavyowakaba watu na kuwapiga makonde mazito mazito. Mke wangu, wewe ni mwanamke wa ndoa, ni mke wangu. Hao wengine yani ni kurumbembe papara papara tu ziliwakuta, lakini wewe ndio mama wa watoto wangu. Sikiliza nikwambia Irene, ukipunguza ukali kidogo, nakwambia tena, mimi nitakutunza. Yaani nitakaa na wewe, nitacheza na wewe. Unajua sasa hivi nataka hata nimrudie Mwenyezi Mungu aweze kusafisha hata yale makosa ambayo nimewahi kuyafanya, kwa sababu nimegundua dunia hii bila kuwa na Mungu hautoboi, hautoboi hata kidogo, na mimi siko tayari kutokutoboa.
Makubwa haya,